Abdullah bin Athman bin Yusuf bin Ali bin Yusuf al-Bashiri, zawajtuka wa ankahtuka Manal bint Fuad bin Sayyid Muhammad bin Talib ar-Rudaini biridaha wa idhni waliha bilmahri almuttafaqi alayh.
Qabiltu tazwijaha wa nikaha bilmahr almuttafaq alayh.
Wa ana zawajtuka barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi kwanza kabisa kurejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametuneemesha na neema mbalimbali, Mola ambaye ametufanyia mengi kama waja wake na akatujalia khairati nyingi. Miongoni mwa neema zake ndio zinaosababisha kuwa na mazuri kama haya, mazuri ambayo yalihusishwa na Uislamu na yakasisitizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatuna budi kurejesha shukurani kwa Allah kwa kutujalia neema kama hizi, na tumuombe Mwenyezi Mungu azidumishe insha Allah Taala. Nachukua fursa hii kama desturi kwenye mnasaba kama huu na kwenye sherehe na furaha kama hii ya kuwakaribisha nyote, nyuso ambazo naziona mbele yangu, nyuso tukufu, nikianza na ulama ambao naona wako mbele yetu, vile vile nikiona mashekhe wetu na maustadhi wetu, vile vile nikiona na madai ya wengine ambao ni ndugu zetu. Nachukua fursa hii kwa niaba ya familia ya bwana harusi Uthman Yusuf Ali ikishirikiana na familia ya mzee wangu rafiki yangu Fuad Muhammad Rudain kuwakaribisha nyote nyote kwa mahaba na kwa taadhima na tashrifa. Mlioacha wakati wenu kwa mambo yenu mengine, mlioacha shughuli zenu, mlioacha majukumu yenu kwa sababu ya kuja kulishajiisha jambo hili la kheri ambalo limesisitizwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo zuri, jambo ambalo limehimizwa na Uislamu. Karibuni sana nyote, kama nilivyotangulia kusema, maulama, mashekhe, mabarobaro, marafiki, majirani, Waislamu nyote kwa jumla, tawakaribisha tena kwa moyo mkunjufu kuhudhuria na kushajiisha jambo hili ambalo ni zuri, ambalo limesisitizwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namwambia ndugu yangu Uthman na mwenzake ambao ndio mababa, baba wa bwana harusi na bibi na baba wa bibi harusi, tunawapa hongera kwa malezi yenu bora, kwa majukumu yenu bora mpaka kuyafikisha hapa leo, kwamba alhamdulillah, nasemeni alhamdulillah na tuseme sote alhamdulillah, kufika hali hii ya kwamba kuwatangamanisha watoto wao waliowalea katika malezi bora. Tumomba Mwenyezi Mungu kwa furaha hii na harusi hii ya leo idumu neema hii na idumu furaha hii kwa hawa watarajiwa wawili. Baada ya muda sio mchache sio mrefu watakuwa ni bibi na bwana insha Allah taala. Hongereni na Mwenyezi Mungu awajaze kheri kwa kulifahamu hili kwamba lina umuhimu katika dini ya Kiislamu, hasa kwamba dunia tulionao na changamoto zake na kupigwa vita Uislamu kwenye mambo kama haya. Karibuni sana ndugu zangu. Ama barnamij kwenye mnasaba kama huu tunafahamu na kuelewa Tunaanza barnamiji hii kama ilivyokupendeza kwenye maharusi kufanya barnamiji zake, iwa tunaanza na Qur'ani takatifu. Kwa hivyo tutaanza na Qur'ani takatifu ambayo itasoma na Sudais Ali Mzee kama sitakosea, na baada ya hapo kutakuwa na kalima, na si mwingine ni shekhe wetu ndugu yangu mimi ambaye tumempa nafasi hii ya kalima, Sheikh Yusuf Abdu. Baada ya hapo itasoma khutba an-nikah na al-alama shekhe wetu mwenye baba, tafadhali inshallah, na baadaye kukamilisha kufunga ndoa na kadhi wetu Ashbal, na vile vile kuhitimisha dua baada ya ndoa, kufunga kuomba dua na ustadhi wangu shekhe wetu Muhammad Umar Abdullah inshallah taala. Karibuni nyote na barnamiji inshallah itaanza kuanzia sasa hii. Bismillah, falyatafaddal mashkuran Sudais Ali Mzee.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
صدق الله العظيم.
Jazakallahu khairan. Allah kujazi khairi kwa kutusomea Qur'an, qiraa nzuri. Akulipe Mwenyezi Mungu katika mizan hasanati yaum al-qiyama ya rabbal alamin. Na sisi tulioisikiliza itufae kama desturi ya Qur'ani, ndio mwongozo wetu, ndio kila kitu chetu inshallah. Namkaribisha Alakh Yusuf, falyatafadhal mashkuran, aje atupe yale ambayo amemwandalia bwana harusi wetu, mjomba wetu. Falyatafadhal mashkuran.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna Muhammadan khatam al-anbiya wal mursalin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Ndugu zangu tuliohudhuria kwenye harusi hii ya kheri na baraka, si kila mahali wastahiki kutambua uwepo wa waliohudhuria, lakini ikiwa kwenye hudhur kuna mashaikh na walimu waliotusomesha na maduat na wazee, kutambua uwepo wao ni heshima na ihtiram. Na hata kuzungumza kwetu mbele yenu wakiwa wao wamo ni sharaf kwao wao, na kwamba ile kazi ilifanyika. Hapa kuna mwalimu wangu, mudiri wangu Ustadh Muhammad Umar Abdullah. Lau kama si Mwenyezi Mungu kisha na yeye, mimi si chochote wala si lolote. Kanifundisha, kanilea, kanipa mimbar nikiwa na umri wa miaka 15, kunishajiisha mpaka leo nimekuwa daia. Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani hasanati Ustadh Muhammad Umar Abdullah. Mzee wetu, mlezi wetu Sheikh Ahmad Al-Badawi, duat wote walio hapa, kuwa sisi tuko hapa ni sharaf kwao kwamba kazi wameifanya kwa malezi yao na maneno yao mazuri. Ndugu zangu, tusitoke kwenye maudhu, tuko hapa kwa sababu ya harusi, ulikuwa ni utangulizi tu, lakini mazungumzo yangu kuhusu hili la leo nataka nizungumze mmoja kati ya jawani nyingi tuweza kuzungumzia, lakini leo nitazungumza janib mmoja peke yake. Mmoja katika malengo ya ndoa, ndugu zangu, ni kuzaana. Mmoja katika malengo ya ndoa ni kuzaana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, tazawwaju alwalud alwadud fa inni mukathirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Oweni wenye kuzaa, yani wanaopenda kuzaa, sababu mimi nitajifakharisha na umma mwingi kesho yawm al-qiyamah. Kwa nini nimechagua kuzungumza janibi hii ya kwamba moja katika malengo ya ndoa ni kuzaana? Ni kwa sababu leo hii kwa waliofungua macho yao, kwa wanaofahamu kinaoendelea kwenye ulimwengu wao, wataka kuondosha malengo haya na hatimaye ulimwengu wote uharibike. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an asema, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Enyi watu, Mungu aita watu wote hapa, muogopeni Mola wenu aliyewaumbeni nyinyi kutokana na nafsi moja ambayo ni Adam, kisha akaiumbia hiyo nafsi mkewe, kisha kutokana na hizo nafsi mbili, mke na mume, akawaleteni wanaume wengi na wanawake. Kwa kuendelea ndoa baina ya mume na mke ndio tumekuwa wengi katika huu ulimwengu, aidha wengi ni wazuri na wengine ni waovu, lakini kubaki kile kizazi ambacho leo maadui wanataka kutuletea mfumo wa kuwa hakuna mume wala hakuna mke. Mume aweza kuwa mke, mke aweza kuwa mume, mume aweza kuoa na akitaka mume aweza akaolewa, mke aweza kuoa akitaka anaweza kuolewa, wake waweza kuoana wenyewe. Hii mipango yote, labda baadhi yetu tunaweza kusema Nastabid hili haliwezi kupatikaniwa, lakini muelewe maadui wanapopanga mipango yao wanalenga generation, wala si mimi na wewe. Hawana haja tena na mzee wetu Ahmed mwenye baba kwa umri huu, lakini wao wanalenga wajukuu wake. Hii ni mipango inapangwa. Kwa hivyo ikiwa lengo moja la watu kuoana ni kuzaana, basi haitoshi ibaki ni kuzaana, maana kama ni kuzaa na paka na ng'ombe na punde wote huzaa. Tena hawa wanyama huzaa kutushinda sisi. Paka aweza kuzaa watoto 7 kwa wakati mmoja. Ili tuwe tofauti na wao, kuzaana kwetu kuwe na kulea. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na nafsi za jamaa zenu na moto. Nataka bwana harusi aliyekaa hapa leo akili yake ipige kule, baada ya kuwa yeye ana watoto, baada ya miaka 20 atuletee watoto wanufaishe jamii. Na hiyo ni hamu yetu sote kwamba hapa leo wanaolengwa ni watoto wetu. Waislamu, tufungueni macho, tuangalieni syllabus, tuangalieni kwenye masomo ya watoto wetu. Wanaolengwa ni wadogo. Sumu hii ikiingia, LGBTQ ikipitishwa, wataanzia huko huko kwa wale wadogo kwenye taalimu. Leo tuona haliwezekani kwetu, lakini baadaye mustakbal, msishangae mkapewa kadi waalikwa harusi Ali na Uthmani waoana Jubilee Hall. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ili tusifikie kule, lazima tuwe imara. Bwana harusi wanisikiliza na sote hapa kwenye malezi, kwenye malezi, na malezi yaanza mapema. Nina imani bwana harusi inshallah taala mke wake ni mke alishamchagua kuwa atakuwa ni mama aliyekuwa bora, na Mwenyezi Mungu amjalie yeye na wengine tupate vizazi vilivyokuwa bora. Sina haja ya kurefusha, nafikiri message imefika. Mwenyezi Mungu aibariki harusi yetu hii na sote tuliohudhuria. Wajazakumullahu khair wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran jazilan al-akhi Yusuf kwa nasaha ndogo, lakini alhamdulillah, kwanza nasema itamnufaisha mkusudiwa ambaye ni mjomba, na mimi nina imani, hatutaki kurefusha, lakini na mimi nina imani insha Allah taala message imefika. Utafikiri mimi na al-akhi Yusuf labda leo tulikutana kwa mazungumzo yake haya kumwambia huyu bwana, lakini insha Allah yote ni kumtakia mazuri, na yeye najua ni mwanajeshi, insha Allah taala atakuwa kamanda nzuri kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kurefusha, nampisha mzee wetu kwa khutba ya nikaha insha Allah, falyatafaddal mashkuran maajura.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kabla al-khutba, na mtanisamehe wenye harusi pande zote mbili kwa kilima kimoja tu kidogo ambacho kimenibadilisha mawazo yangu kitwatini maguyu. Ndugu yangu Yusuf Abdi, ndugu kikazi, mtoto wangu kiumri, alipodokeza kwamba mashaikhi na wazee walikiwatanguliza vijana kuwafundisha washike usukani, basi na mimi ningependa nifanye kama hilo, na inshallah halitaharibu nidhamu ya harusi. Harusi ni yangu. Arifahu man arifahu wa jahilahu man jahil, asielewa basi haelewi, lakini anejua ajua kwamba hii harusi ni yangu. Ningependa na mimi nitukue nafasi ya kushajishana, nimpe kijana changu kikazi, kijana kijukuu cha shekhe letu Said Muhammad Rudaini, Said Muhammad bin Talib Rudaini, atusomee khutba kwa ridha yenu, wala siwe nimepewa kitu nimekikataa, na itakidi sampuli ya kufanisha. Basi tusome khutba ile aliyosoma Mtume kumsomea Sayyidatina Fatima. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المحمود بنعمته، المعبود بقدرته، المطاع بسلطانه، المرهوب من عذابه وسطوته.
النافذ أمره في سمائه وأرضه، الذي خلق الخلق بقدرته وميزهم بأحكامه وأعزهم بدينه وأكرمهم بنبيه محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إن الله تعالى تبارك اسمه وتجلت عظمته جعل المصاهرة سببا لاحقا وأمرا مفترضا أوشج به الأرحام وألزم الأنام، فقال عز من قائل: هو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. فأمر الله يجري إلى قضائه، وقضاؤه يجري إلى قدره، ولكل قضاء قدر، ولكل قدر أجل، ولكل أجل كتاب، يمحو الله ما يشاء ويثبت، وعنده أم الكتاب. أما بعد، فإن الأمور كلها بيد الله سبحانه وتعالى، يحكم فيه ما يشاء ويقضي به ما يريد، لا مقدم لما أخر ولا مؤخر لما قدم، ولا يجتمع اثنان ولا يفترقان إلا بقضاء وقدر وكتاب من الله قد سبق. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم التائب من الذنب كما لا ذنب له. قولوا جميعا أستغفر الله.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Abdullah bin Athman bin Yusuf bin Ali bin Yusuf al-Bashiri.
Naam.
Uzawijuka ala ma amara Allah bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin biihsan.
Naam.
Abdullah bin Athman bin Yusuf bin Ali bin Yusuf al-Bashiri, zawajtuka wa ankahtuka Manal bint Fuad bin Sayyid Muhammad bin Talib ar-Rudaini biridhaha wa idhni waliha bilmahri almuttafaqi alayh.
Qabiltu tazwijaha wa nikaha bilmahr almuttafaq alayh.
Wa ana zawajtuka barakallahu lakuma wa jamaa bainakuma fi khair.
البركة إن شاء الله. بارك الله فيكما وعليكما. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. Imetimia hii tulioikusudia, nayo ni aqdu nikah. Lilobaki ni dua tuliomba, na nikaambiwa hili hakuna hili wala hili, hakuna kutoa udhuru. Naam, insha Allah taala, kwa husni dhanni imeonekana ukweli wa kutaka kuoa. Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameziita zitu za maina mbalimbali kwa maana mamoja kwa sababu yake. Sisi Waswahili lugha yetu ni fupi, lakini lugha ya Qur'ani ni kubwa sana. Na hapa haina budi kwa ajili ya bwana harusi kuinua na kutoa mkono, tufahamishe kimoja ambacho kwamba chatajika sana katika kufungisha akdi yetu, nayo ni lile neno la Mola tunaposoma Qur'ani linalotuambia wa atu nisaa saduqatihinna. Sadaq ni mahari, na mahari ni mahari, na nihla ni mahari.
Na ajru ni mahari. Utazikuta alfadhi hazina idadi nyingi za maana mamoya, lakini Mola akitaja ile aliyoitaja, tusinene hizi ni maana mamoja yote. Hapana, huwa kuna maana ndani. Angalia la pili, tunasiwe marefu. Sisi Waswahili nyumba ni nyumba basi. Nenda wapi? Nenda nyumbani. Lakini Mwarabu akikwambia mimi nendao dhahibun ila albait, bait ni nyumba ambayo kwamba yabitu almar'u fihi, mtu hulala. Baiti ni nyumba, mtu aenda kulala. Au akikwambia dhahibun ila almanzil, nendao materemkoni, ni nyumba lakini imeitwa manzil. Na nendao maskan ni nyumba lakini imeitwa maskan kwa ajili ndipo mahala pa utulivu. Wa hakadha utakuta maina ya nyumba hayapungui 40. Na huwa tukiambiwa hapa litaskunu ilaiha min almaskan, haikutuambia ile aya litanzilu mathalan katika manzil au litabitu fil baiti, la. Alipotaja Mola litaskunu ilaiha ni kwamba katika kuoana ni lazima ipatikane sukuni, ambayo maal asaf tushashindwa sasa kuipata sukuni. Hakika tumeshindwa, na kuirudisha ni shida sana. Maanake sukuni, siyadatul mar'ati fi baitiha, utukufu wa mwanamke ni nyumbani kwake. Ni wachache wanaobaki nyumbani sasa. Na hata ukamwambia mkeo au yule mwanamke, mimi sitaki utoke nje kufanya kazi, pengine naweza kumwambia basi nipe ngaa nusu ya mshahara ninaopata nikifanya kazi, utanipa 50,000, hiyo upata laki. Tumetiwatiwa mpaka tumewatoa wanawake zetu nje, majumba yamekuwa yako katika hatari. Ile litaskunu, aliambiwa Nabii Allah Adam, ya Adam uskun anta wa zawjuka. Lakini hizi ni bishara za kuzingia sukuni. Mola ailete sukuni insha Allah taala, bwana harusi wetu aweko katika maskan insha Allah taala. Ya Rabbal alamin, itie ndoa hii katika neno lako, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Mola awabariki, awape dhuria wema, awakundulie riziki, awape masikizano mema, afurahike mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kuona ule wasia wake alipotuambia tazawaju, oweni oweni oweni. Tena hii ina maana ya wingi. Basi inshallah mtume wetu afurahi na walioko majumbani wafurahi kuwaona hawa wawili kama sura tulioambiwa wametangamanishwa, liwe tangamano la khairi la kuleta natija iliyokuwa njema. Allahumma ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin wa ya arhamar rahimin ya qarib ya mujib ya mujib. Allahumma ij'al hadha al-jam' jam'a marhuma wa hadha at-tafarruq tafarruqan muayyadan ma'suma ولا يرى فينا ولا فيكم ولا في أمة محمد صلى الله عليه وسلم شقيا ولا محروما. على هذه النية وكل نية صالحة بسر أسرار الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم.
Takbir, takbir, takbir. Ili kuhitimisha inshallah kwa utulivu huu tuliokuwa nao kuanzia mwanzo hadi sasa, na ningeomba tuendelee na utulivu, tuhitimishe na mashairi ambayo tumeandaliwa na ndugu yetu Saleh Muhammad Umar, falyatafaddal mashkuran.
Tumsalie karima taj al-arusi hashima Muhammad nur jema
Ala sahaba na wema, Muhammadun nuru njema, ala sahaba na wema. Harusi ni sunna njema, kitendo cha watu wema, waukae daima kwa mapenzi yalo mema, na umpende mke wako, mlezi wa wana wako, yeye ni rafiki yako, mchunga nyumba mzima, ukija nyumba nadhifu, mkweli muaminifu, mzuri aso khalifu, mteshi mwenye heshima, huondoa hamu yako ukija na maudhiko, tena mshauri wako kwa mambo yalo lazima, tumswalie karima taj al-arusi heshima, tumswalie heshima Muhammadun nuru njema. Mtume ametwambia mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mkewe ni rahima, mtu asopenda ndoa ni shari hana murua, dini ameipotoa, na mtu si mwema. Mtume ametuambia, mbora wenu sikia, ni mwenye njema tabia, kwa mke ni rahima, twalombea tangamano jema liwe zuri mno, furaha iso mfano na baraka na neema, tumswalie karima taj al-arusi حبيبكم صلوا عليه.
Inshallah tuwe na utulivu tukisubiri waandazi kutuambia wamemaliza inshallah tabarruk. Na nasaha yangu, kama tulivyokuwa na utulivu alhamdulillah, ila kwa ubinadamu na kusahau na kughafilika, tukija tukimsalimia bwana harusi usahau kama tuko msikitini. Na waomba inshallah kama tulivyokuwa na nidhamu nzuri na utulivu, basi tutakapofika kuja kusalimia bwana harusi, kijana yetu, mjomba yetu, leo tushamkabidhi container kama ni trailer. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia baba kila la kheri inshallah. Tuweni na subra, waandazi mtatuambia kama mmemaliza inshallah. Mwenyezi Mungu wallahi, kwa furaha nilionayo pamoja na ndugu zangu hapa wa nyumba zake, ndugu yetu baba bwana harusi, shemeji yetu, ndugu yetu, Kwa hii furaha tutamani hata kutoka hapa sisi, lakini siku zote wenyewe walituambia katiti ntamu, sio? Jazakumullah khairan. Narudi tena kuchukua nafasi kwa niaba ya baba bwana harusi na niaba ya mzee wangu rafiki yangu baba bibi harusi kuregesha shukurani au kuwashukuru ziada na ziada kwa hudhuri yenu, kwa kuwata yenu yote mliokuwa nayo kwa sababu ya kuja kulishajiisha jambo lao. Hata tukawaambia mara ngapi asanteni, lakini hatufiki kuambia jazakumullahu khairan. Allah ndiye atawajazi insha Allah taala. Kufikia hapa tunasema wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.